Na Uhuru Media.
Asante sana, nimekaribia hapa ni nyumbani.
Sawa sawa, ni nyumbani hakika. Kutakuwa na tamasha kubwa sana la kumpa mama sapoti tarehe 20 mwezi wa 4 katika viwanja vya Kijitonyama TTCL. Na wewe ni miongoni mwa wageni waalikwa. Kuna vitu vingi sana vya kuzungumza ili kuweza kumpa mama sapoti. Sekta mbalimbali zimeweza kuboreshwa, zimeimarishwa chini ya uongozi wa mama. Ukiwa kama mgeni mwalikwa siku hiyo, ni kipi haswa Watanzania wategemee kutoka kwako?
Kwanza nataka wajue kamati ya maandalizi inahitaji masaa 6 kumwelezea mama. Kwa hiyo ile tabia ya kusema kwamba bwana tunakupa dakika 10, hauwezi kumwelezea Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya dakika 10. Kwa sababu tunafanya kama majumuisho kwa kazi alizofanya toka ameingia madarakani kwa maana ya miaka 3 tu. Kwa hiyo tunahitaji muda mrefu kumwelezea. Na nafikiri sasa ndio wakati ambao nchi inatakiwa kusimama wasikilize, kwa sababu watu wengi wanagusa, lakini tumeitenga au imetengwa siku hiyo, na mimi nimeanza maandalizi muda mrefu kidogo kutaka kwenda kumwelezea kwenye nyanja mbalimbali. Lakini maeneo ambayo makubwa tutakwenda kuzungumzia kwenye maeneo ya afya, kazi kubwa aliyoifanya kwenye afya. Maana ni moja ya ndoto yake kuona kwamba Tanzania katika utawala wake hakuna sababu ya kupoteza maisha kwa vitu ambavyo tunaweza kuvizuia. Kwa hiyo tutaangalia kwa uwanda mpana kuanzia awareness alizofanya, lakini pia fedha na uwekezaji aliofanya kwenye sekta ya afya. Nitakwenda kuelezea kwa urefu kidogo. Lakini tutakwenda kuelezea ndoto yake ya maji, mikakati yake wakati, kwa sababu kumbuka yeye ni mmoja katika watu walioshiriki kuandika ilani. Kwa hiyo akiwa makamu wa rais huko. Kwa hiyo tunakwenda kuelezea kwamba ile ndoto ya asilimia 95 kwa 85 vijijini na mijini tumefikia kwenye hatua gani, kwa kiwango gani cha maji, tuko wapi? Je, kuna mipango gani endelevu kwa ajili ya baadaye kuhusiana na maji? Lakini maji haya yamefikia wapi hivi sasa? Watanzania wategemee nini kuhusu maji na uwekezaji aliofanya? Lakini tutakwenda kuzungumzia kuhusu elimu pia. Nimepanga kwenda kuzungumzia elimu. Nitakwenda kuwakumbusha watu kuhusiana na second selection. Mnakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa na second selection. Kipindi ambacho madarasa hayatoshi, kwa hiyo tunasema kuna second selection, yani wanafunzi wanapishana, lakini kiwango nitakwenda kutafsiri ile falsafa yake, kwa nini amezungumzia elimu bure, kwa nini ameongeza sasa hivi mpaka sekondari. Nini kinatokea hivi sasa kwenye upande wa ajira, kwenye upande wa majengo, kwa maana ya vyumba vya madarasa na mambo mengine kwenye sekta ya elimu, tumefikia wapi? Lakini nitakwenda kufafanua zile ara zake 4. Unajua zile ara 4 watu wanazizungumzia tu, lakini hawaelewi zile ara 4 maana yake nini. Kwa hiyo nitaenda kufafanua ara 4 maana yake nini, kwa sababu hata ukiangalia hizi kelele zinazoendelea hivi sasa kwenye mitandao haiwezi kuwa surprise, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye ameruhusu uhuru wa vyombo vya habari.